Hivi umefungiwa kwenda kushiriki mechi kubwa kama hizi za ngao za jamii, tunakuona haupo. Pengine unapitia hali gani au kipindi gani ambacho unapitia sasa hivi kukosekana kwenye mechi kubwa kama hizi?
Mimi ukiniuliza, mimi ni muumini wa adhabu hata kama sikustahili kupewa adhabu. Sababu mimi naamini sikustahili, yaani nilionewa. Na kila mtu anajua kwamba sikumtukana mtu, sikumfokea yeyote, yaani hakuna tusi nilolitoa. Na wakati wa kutoa hukumu ile, kamati ilisema very clear, hakukuwa na matusi. Kwa hiyo nilishangaa adhabu ikawa kubwa kwa kupishana lugha mimi na rais, tena akianza yeye ni provoke, lakini nikasema acha twende. Kinachoniuma mimi sio kukaa nje ya football, ni matendo ninayofanyiwa baada ya kufungiwa. Achana na kwamba wenzangu wote waliofungiwa wanaruhusiwa kwenda mpirani kasoro Haji Manara. Kinachoniumiza hata biashara zangu, yani wakiona na endorsement wanakwenda, hatuwezi kushirikiana na mimi, makampuni makubwa yamezuiwa. Hili kibinadamu linanichoma kwa sababu halihusiani. Yani mimi mpira wangu, kazi yangu, kwa mfano hapa Kenya Commercial, si ajabu kesho wakafatwa, why mna deal na Haji? Si ajabu na taasisi anaenda kuisemea Haji. Hiyo ndio kinachoniuma mimi kama binadamu, haihusiani. Yani mimi huwezi kunihusisha kufungiwa kwangu, unanizuia kuna mpirani, unaingiliaje biashara zangu? Lakini hicho kinachoniuma, kinachonishangaza ni ukimya wa serikali, kwamba hawaoni kwamba mimi haya ninaofanyiwa, yani ukimya. Mimi nafanyiwa hivi na wanajua, na nishalalamika, viongozi wote nishawaambia, mawaziri wote nimewaambia. Sasa nimefungiwa, nimekubali, si nimekaa pembeni. Vipi mnaingilia kwenye biashara zangu? Kwa nataka sasa, nia ilikuwa ni kufungia au Haji afe njaa? Sababu kama kunifungia mmenifungia. Wote waliofungiwa wenzangu wanakwenda mipirani, mimi mnanizuia, nimekubali, lakini sasa mnaingilia biashara zangu. Yaani inahusiana vipi kwa Haji balozi wa kampuni fulani, inahusiana vipi na kufungiwa kwangu? Yaani inahusiana vipi? Sasa serikali kukaa kimya, maana yake mnaruhusu watu wanaonewa. Hii mimi kusema kweli inanishangaza. Mimi ni pro government, yani ni mtu ambaye ni mtetezi na nyote mnajua. Mimi ni mfuasi wa Chama cha Mapinduzi, nimesomeshwa na Chama cha Mapinduzi. Sasa kama Haji anafanywa haya, hawa watu wengine wa kawaida itakuwaje? Yaani mimi nadhulumiwa, wote mnajua. Tukio lile limefanyika mbele ya viongozi wakubwa wa nchi wakiwemo Arusha, wakuu wa mikoa walikuwa pale, mawaziri wapo, wanajua fika Haji alionewa. Serikali ingefanya utafiti, basi mmesharuhusu mimi nifungiwe. Sasa naingiliwa mpaka katika mambo yangu binafsi. Mimi nitaishi vipi sasa? Maana yake mimi sio Mtanzania. Hivi unamfungia mtu, wenzie wote waliowafungia wanakwenda mipirani, tena mnasafiri nao, viongozi wa TFF wanasafiri nao. Lakini Haji hata akifanya press ya Alikiba na Samatta, siku hiyo hiyo, dakika hiyo hiyo linatoka andiko refu kwamba hatakiwi. Yaani unaenda kwenye issue ya Alikiba na Samatta kwa nia njema ya kupromote jambo la kijamii. Wale walikuwa na jambo jema la kinchi, wamesaidia jamii ya watoto wenye matatizo. Mimi nimekwenda pale kama kuwasemea, kupush na kutafuta misaada ya kuweza kusaidia. Mchana huo wanaweza press, wanatoa press release wakiwatisha msijihusishe na, lakini kuna watu waliowafungia wanaenda nao viwanjani, wanakaa nao meza moja. Sasa hayo yote 9, 10, mnaniingiliaje katika biashara zangu? Yaani endorsement zangu zinahusiana vipi? Sio binadamu. Mniache miaka miwili kwani mingi? Mbona nimekaa mwaka mmoja? Si huu mwaka wa pili unaishi. Lakini mnakwenda mpaka mnataka yani furaha yao sio Haji kufungiwa. Furaha yao Haji siku moja apigie simu na shida ya 100,000. Never ever. Mimi mpambanaji, mimi sitaomba mtu. Napambana, biashara zangu zitakwenda na nalima kweli kweli sasa hivi. Kadri walivyonifungia nimehamia shamba, nalima kuliko Mswahili yote. Tikiti maji la Dar es Salaam unakula wote 90% naleta mimi. Guys, kwaherini.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini?
Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global, weka kiasi ambacho ni shilingi 1,000, weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.